Hatujamruhusu Dixon Mpilipili atudadavulie kuhusiana na ishu mbalimbali za michezo, hasa hasa swala la Papa. Umeona bana. Bana, StarTimes wanakuambia sasa hivi ameshusha full packages za decoder ya antena pamoja na decoder ya dishi. Ya antena sasa hivi inapatikana kwa shilingi 69,000 badala ya shilingi 79,000 na decoder ya dishi inapatikana kwa shilingi 99,000 badala ya shilingi 126,000 kama jinsi ambavyo ilikuwa katika bei ya awali. Lakini pia ukinunua vyote viwili hivi ama chochote kati hivi unapata kifurushi cha mwezi mzima bure kabisa ndani na kuenjoy kila kitu. Umeona bana, Europa League kesho na kesho kutwa live kwenye channel ya World Football kutoka StarTimes, sawa. Lakini pia msimu wa 10 wa Bongo Star Search pia uko live. Kama unatumia StarTimes sasa hivi lipia shilingi 18,000 tu na uweze kushuhudia yote haya ambayo yanakujia live. Dixon Mpilipili kwenye building.
Mambo ni aje?
Kwema?
Kwema.
Naona leo tai nini?
Leo tai nini nimenyonga kama kawaida yani.
Safi sana. Kinacho trend sana sasa hivi ni Papa Zahera kuondoka, kuondolewa, sio kuondoka, kuondolewa Yanga.
Ya, hicho ndio kitu ambacho kinaendelea sana na watu wengi wamekuwa wakijiuliza Papa Mwinyi Zahera kuondolewa Yanga ni wakati sahihi, lakini mambo gani ambayo pengine yanaweza kuwa ni changamoto ambazo zimemfanya Mwinyi Zahera aweze kuondoka? Hivyo ndio vitu ambavyo vimekuwa vikizunguka sana kwenye mitandao ya kijamii na mijadala imekuwa ni mikubwa sana kwenye sehemu za bodaboda, kwenye daladala na sehemu zingine kama hizo.
Okay, sawa. Na kwa upande wako wewe kama mchambuzi, unadhani huu ni wakati sahihi wa Zahera kuondoka Yanga?
Binafsi mimi sioni kama ni wakati sahihi kwa sababu Zahera alipewa jukumu la kuiongoza Yanga msimu huu na tayari alikuwa ameshatumikia Yanga katika michuano ya kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa ambako alikuwa ameondoshwa. Lakini kwenye ligi amecheza michezo minne tu. Kwa hiyo ni vigumu sana kuweza kumjaji katika michezo minne ya ligi. Lakini vile vile katika michuano ya ligi ya mabingwa pamoja na ile ya kombe la shirikisho ni muda mchache sana pengine kuweza kumjaji kwa sababu maandalizi ya Yanga kuanzia kwenye pre-season yao ambayo walifanya Morogoro, lakini vile vile pia aina ya usajili wao uweze kutegemea kama Yanga inaweza kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kuweza compete pengine na kina Mamelodi, kina Esperance, kina Wydad Casablanca, TP Mazembe na timu zingine kama hizo. Lakini hata pia vile vile walipokuja kudondoka kwenye kombe la shirikisho, nafikiri hata wakati wanakuja kuvuka kwa Township Rollers, unaona namna ambavyo walivuka kwa ngekewa ngekewa, lakini baadaye wakadondoka kwenye kombe la shirikisho na baadaye kuja kukutana na Waarabu Pyramid. Pyramid ukikompea na Yanga kimsingi huwezi kuona kama Mwinyi Zahera kuondosha kwake inaweza kuwa ni sababu kubwa Pyramid, kwa sababu Pyramid na Yanga kuanzia kwenye usajili, performance ya timu, consistency ya timu, bado Pyramid walikuwa ni timu bora kuliko Yanga. Kwa hiyo hata kuondoka kwake, kuondoshwa kwa Yanga katika michuano ya shirikisho dhidi ya Pyramid haikuwa surprise. Kwa hiyo Zahera anaondoka, of course, pengine chanzo kikubwa inaweza kuwa ni team performance, kwa sababu watu wanaona timu haiperform, timu haipati matokeo, kwa sababu kwenye mpira wa miguu kuna vitu viwili, team performance na result. Kuna wakati timu inaweza kuwa inapata results lakini ina perform vibaya, na kuna wakati timu inakuwa haipati result lakini ina perform vizuri. Imewahi kutokea mara nyingi sana, lakini kwa upande wa Zahera ilikuwa tofauti akiwa na Yanga. Timu ilikuwa ipate result at the same time haiperform.
Haiperform.
Na kuperform kwa timu ni jukumu la mwalimu, kuanzia kwenye usajili, maandalizi ya timu, aina ya kuandaa wachezaji mmoja mmoja na kama timu, lakini vile vile kutengeneza plan kuelekea katika mechi husika. Kwa hiyo ninachokiona mimi, Zahera ameondoka Yanga ama ameondoshwa Yanga, lakini ni safari ambayo alijitengenezea yeye mwenyewe kaburi la kuondoka, kwa sababu kwanza namna ambavyo alikuwa anajiexpress kwa mashabiki na kile ambacho alikuwa anakizungumza, maandalizi ya timu alikuwa ni hafifu, alikuwa ni mtu ambaye ana majukumu ya timu ya taifa na upande wa ngazi ya club, lakini vile vile na timu pia haikuweza kuperform na baadhi ya wachezaji kushuka kiwango kama Feitoto na wengineo, nafikiri ndio ambao wamechangia Zahera kuweza kuondoka.
Nakushukuru sana. Big sana kwa Dixon Mpilipili. Check time yako tayari ni saa 9 kamili. Tunapiga break, tutarejea kwenye sala pili la Showtime Chat.